Tena baada ya kumwangalia mtumishi wa Mungu Kuhani Musa, na sasa ni muda muafaka wa Dr. Elie. Chukua pen na karatasi.
Kimsingi alikuwa kuhani Musa.
Ilikuwa nani? Ah, no, sorry. Ilikuwa Prophet Philbert. Ah, haya ndo mahaba sasa, naita mahaba. Haya, karibu sana Dr. Elie. Endelea na sehemu nyingine tena ya kwetu. Haya, Jose mwana hapa pamoja na Ezra Kahaya, tafadhali macho yetu tunaomba mwe huko kidogo. Nadhani wametuelewa kwenye hilo. Jose ametuelewa, Jose ametuelewa maana dokta anauliza. Niangalie wapi? Dokta anauliza niangalie wapi? Haya, karibu sana dokta, tuweze kuendelea na sehemu ambayo tuliishia wiki iliyopita, na leo uzuri sasa amekuwepo
Asante sana Brother Jimmy, amefika mhusika
muhusika mwenyewe amefika bwana, na leo uko on time, tuko vizuri kabisa kabisa.
kabisa. Thank God. Na safi kabisa kuona tena mheshimiwa miongoni mwetu. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka mara ya mwisho wiki iliyopita pamoja na Brother Jimmy tulisisitiza kusema ya kwamba urithi sio mali kwanza, urithi ni hali. Na kwa mujibu wa mazungumzo yalivyokwenda, tuliona ni muhimu kuongelea hali chanya, kwani watu wengi hatusomi umuhimu wa hali, haswa tunaposema majibu. Majibu ni katika hali. Ndio maana tulisema mtu ambaye majibu kwako sio lazima awe yule anayekupa vitu, bali anayekusababishia hali. Ukiwa na vitu alafu hali sio chanya ama hali ni tete, vitu vinakosa maana. Kila kitu kinapata maana kulingana na hali iliyopo. Ndio maana mkiwa mnafanya sherehe jirani na wenye msiba, mtaonekana mna kejeli iliyopitiliza. Wao wana hali ya majonzi, wana hali ya msiba. Hata maandiko yanasema mlie na wanaolia, mfurahie na wanaofurahia. Kwa hiyo hali ndio inao control everything. Mkiwa katika hali mbaya, hata chakula inapoteza ladha. Mwenye kuwa na hali inayotakiwa ndiye anayekuwa majibu. Tulisema kurithi, inabidi kulenga kurithisha hali na kulenga kurithi hali badala ya mali, kwani mali haipeleki mahali. Hali ndio inayotufikisha mahala petu. Inategemea u hali gani. Na tunaposema hali, mara nyingi tunasema hali hali. Ndugu zangu, leo tutegee sikio tujifunze kidogo. Hali ni nini? Wengi tunasema nina hali mbaya, nina hali nzuri. Hali ni nini? Changamoto hapo. Unaweza ukatoa maelezo mengi kuhusu hali, lakini tufupishe kwa kusema hali ni mfumo awali wa mambo. Hali ni mfumo awali wa mambo. Na leo tutajifunza kuelewa mambo manne makuu yanayotengeneza hali. Ukiweza kudhibiti uwanja huo ambao unaonekana kama mdogo, kumbe maisha yote yako hapo. Maisha ni hali. Mambo yote dunia hii ni hali. Unaweza ukatenda mema, lakini kama mema yako yanasababisha hali mbaya, mema yanapoteza maana. Ukitenda mabaya, mabaya yako yakileta hali nzuri, hata mabaya yale yanahesabika sawa. Kwa hiyo watu wanasoma haswa hali kuliko vitu ambavyo tunavyoshuhudia kama vitu. Kama wewe ni mtoto umezaliwa na baba au mama ambao wana kipato kidogo, kipato cha vitu, ondoa dhana ya kufikiri kwamba utarithi hivyo vitu. Kuna watu waliua, anaua mke, anaua mme, anaua mzazi, anaua mtoto. Dunia na realities nyingi, ili abaki na mali yake. Ukiangalia maisha yao watu hawajawahi jua hali nzuri ni nini. Tulisema ukithamini vitu utakosa uwezo wa kutathmini hali, na ukishindwa kutathmini Manake wewe na kichaa tofauti ni nini? Bora kichaa ambaye anajua hata analala wapi. Tutegee sikio tujifunze vyema. Ili tuwe majibu, twapaswa kujikita katika hali. Africa for instance. Tulivyo hapa Afrika, sisi wa Afrika, labda unajua Marekani ukimuita Mwafrika nigger ina sound right, lakini mzungu akimuita nigger inaweza ikaleta issue. Mimi mwenyewe Mwafrika, sisi sote ni Waafrika, tuongelee ardhi yetu kidogo, kwa sababu kiukweli Mungu anasoma Afrika kama nchi moja, kwa sababu mpaka ni bahari ndio inayotenganisha haswa. Maana yake hata Madagascar ilitakiwa iwe nchi moja, lakini sisi hapa kabisa Afrika nzima kama tulivyo hapa tupo ardhi moja tu. Tulivyotawaliwa, kuna hali ilipangiliwa kwa mfumo wa mambo, kwa mambo ambayo tutaongelea leo. Ukifuatilia kwa kina, wale ambao tunakuwa majibu ni wachache mno, asilimia kubwa ni matatizo. Ndio maana conflict za kwetu ni endelevu. Ni nadra usikie kuna waasi nchini Ulaya, barani Ulaya, kwamba waasi wameanza vurugu kwenye nchi ya Ujerumani.
Waasi wa Ujerumani.
Lakini hapa kwetu Afrika hapo tayari. Ukisikia dikteta kule kwa wenzetu ni dikteta ambaye amejikinga ipasavyo, alafu hata wananchi wanamwona kama mfalme tu, wanakubali. Lakini ya kwetu mambo ni mabaya, hayaeleweki, ndio anaitwa dikteta. Hali tulioachiwa ndugu zangu, katika mfumo wenyewe, tusipoamka tutashindwa kuwa majibu. Ndio maana mpaka kesho mtumba ni kutoka kwa wenzetu, sisi hatutumi mtumba kwao. Ina maana hali yetu ni tete, na wengine wamesema kabisa sisi ni maskini. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu alivyotuumba hakuwa na upendeleo. Na ukiangalia mfumo mama wa nature, mambo makuu yanayofanya ulimwengu huu kushikilia historia, mambo yenyewe yako Afrika kwa asilimia kubwa. Wanyama waliokuwa bustani mwa Edeni, miti, hali ya hewa na kadhalika. Afrika inabeba mambo mengi mazito ya namna hiyo. Lakini tatizo, tunaongea, tunapambana, inashindikana kwa sababu mambo haya yako katika hali ambayo tunarithi na tunarithishwa na kulazimika kufundishwa tukiwa bado wadogo ili tushikilie hali hiyo. Mambo yote tunayoyaanza tukiwa wadogo tunayashikilia kwa kina, kama dini. Dini tunaanza tukiwa wadogo mno, tunashikilia kwa kina mno. Ndio maana mtu ambaye ana uhuru wa dini ni yule ambaye alianza akiwa mkubwa. Kudanganywa yeye sio rahisi, kwani alienda kwa ridhaa, kwa kudhamiria mwenyewe. Anaweza akasema no, anaweza akasema yes, lakini kama ulianza mdogo utashikiliwa hapo, utashikika, kwani ni mfumo awali wa mambo kwako. Ndugu mtazamaji, kuwa majibu ni kuzingatia hali. Unaweza ukakaa na Sasali au Jimmy, hujampa hata sente 5, lakini uwepo wako unasababisha mtiririko chanya maishani mwake. Kuna wanaume ambao walikuwa maskini kabisa, alienda shule lakini maskini kabisa. Utajua ukiwa huna shukrani, kwani ndo hali ya watu wengi katika dunia hii. Ndugu, anayekutajirisha sio yule aliyekupa mali, ni yule aliyekusababishia hali. Ubongo bunifu ukifunguka, ina maana kuna hali iliyokubalika. Umeoa mwanamke, mambo yako yanatiririka tofauti, yeye ni sababu ya hali. Umekutana na mwanaume, mambo yako yanatiririka tofauti. Watu wakikuangalia, waangalia afya yako, wanaangalia kazi yako na nguvu mwilini mwako ni tofauti. Huyo mtu anasababisha hali chanya maishani mwako. Kuna mambo manne yanayotengeneza hali. Jambo la kwanza ni mawazo. Mawazo yanatengeneza hali.
Tuliahidi tutaongelea hali, kwani ndo urithi haswa. Mawazo yanatengeneza hali, mitazamo, mwenendo na vyakula au chakula. Mawazo, mitazamo, mwenendo na chakula.
Mtazamo, mwenendo, chakula.
Chakula ina play role kubwa sana kwa afya ya mwili. Hali ya afya ya mwili, chakula kina play role kubwa sana, lakini mawazo nayo yana play role kubwa. Mambo ya manne tuliyoyataja: mitazamo, perception yako, yani tuseme thoughts, perception, conduct pamoja na food. Haya mambo manne ndio yanayotengeneza hali. Mawazo. Ukiwa mzazi una watoto, uelewe ya kwamba unawarithisha mawazo yako, unawarithisha mitazamo yako, unawarithisha mwenendo wako, unawarithisha hata mlo. Ndio maana kila ukoo, kila kabila tunatend kuwa na mlo au chakula ambacho tunakipendelea. Kisa wa kwanza aliyetutangulia alikuwa ameshikilia chakula kile, anakila sana, anakipendelea, anakipendelea hadi vizazi vyote vinavyokuja vinafuatilia hapo, kwani ni hali ambayo tunarithisha pia, inakuwa kama syndrome. Ndugu mtazamaji, mawazo yanayojiri kichwani mwako ndo hali ya maisha yako. Mitazamo ulio nayo ndio hali ya maisha yako. Mwenendo wako ndio hali ya maisha yako. Chakula unachokila ndio hali ya maisha yako. Kuwa majibu katika dunia hii, inabidi uzingatie mawazo yasitembee kwa dynamism ya kwake pekee, bali mawazo yadhibitiwe kwa maana ya kupangiliwa. Ndipo hapo utasema thoughtfulness. Thoughtfulness sio uwezo wa sio kujazwa mawazo, bali kutambua mawazo. Ndio mchakato moja kwa moja wa kukupeleka katika awareness, utambuzi wenyewe. Tuweke sawa hapa. Mara nyingi twazani kwamba tuko pamoja na miili yetu, mwili ulipo na wewe upo. Si kweli. Hata ninavyoongea hapa studio, mawazo yangu ya kiama kidogo kwenda nyumbani, sipo tena hapa, na mtiririko huu utapotea. Ndugu zangu, mwanadamu yeyote unayemuona ni mnara tu. Tutakuja kudevelop hiyo concept, tuliahidi tutaongelea mawazo ya Mungu ni nyeti. Mwanadamu ni mnara tu. Sasali, Jimmy, mimi mwenyewe na ndugu mtazamaji ulivyokaa hapo, mwili wako umeupeleka pale. In other words, mwili unaendeshwa remotely. Sijui tutaiwekaje kwa Kiswahili.
Remotely.
Kwa mbali.
Thank you. Mwili unaendeshwa kwa mbali. Kama ulivyo pale, mwili wako unauendesha kwa mbali. Hisia unaopata ukiwa mbele ya kioo ndio sensation inayo drive remotely your physical body. Hiyo ni parapsychology. You can verify though. Kwa sababu tusifundishe tu watu tumezemeze. Ndugu, dunia hii usipokuwa macho utalala vibaya. 99% watu dunia hii ni watazamaji. Wewe uko wapi? Funguka, amka. Amka haraka. Usimeze tu Dr. Elie amesema tayari hiyo. Verify, verify. Take your time.
Thibitisha.
Yes. Ndugu, popote ambapo pana ulazima, wanadamu wapo. Popote ambapo pana uhuru, Mungu yupo. Sijasema uhuru wa kufanya unachokitaka, uhuru wa kutokulazimishwa. Uhuru ni kutokulazimika.
Uhuru sio kufanya unachokitaka. Ndio maana sisi wa Afrika demokrasia imetupiga chenga, mturuhusu, mtusamee tufanye, yani tuweke mabano kidogo. Yani demokrasia inatusumbua Afrika. Ndio maana Afrika inafaa kudikteta. Demokrasia ni shida kwa sababu hatuelewi concept ya uhuru. Wazungu wenyewe hawaelewi concept ya uhuru.
Uhuru sio kufanya unachokitaka.
Uhuru sio kufanya unachokitaka, bali kufanya kutokulazimika kufanya. Ndio uhuru. Ukiweka free kwenye gari inaenda wapi?
Haiendi.
Sasa maanake uhuru ni consciousness. Uhuru ni uwezo wa kuamua mwenyewe. Gia namba 1 sasa. Unarudi tena uhuru, gia namba 2. Mtu mwenye kuwa huru ni yule ambaye halazimiki, sio yule anayefanya anachotaka. Anayefanya anachotaka ni mgonjwa. Anaweza akawa narcissistic, anaweza akawa psychopath, anaweza akawa sociopath. Ni psychological disorder. Anaweza akawa compulsive. That's the right word. Compulsory isipokuwepo, yani ulazima ule wa kufanya usipokuwepo, ndio kuna uhuru. Sasa ukiangalia ipasavyo, uhuru ni changamoto dunia hii. Tunaongelea tu uhuru, uhuru. Ndugu, uhuru sio kuchukua panga unaweza kukata watu, ndio uhuru. Uhuru sio kuchukua nafasi unaanza kutukana watu, ndio uhuru. Sio kama unakaa kwenye TV unaanza kutukana serikali, unatukana upinzani, unatukana viongozi, unatukana wale. Hapana, ule sio uhuru huo.
Freedom of expression.
Wanasema wanaita freedom of expression. Maana yake expression yako inabidi iwe thorough. Ni philosophy. Inabidi iwe thorough. Tunavyoongea hapa ndugu zangu, hatujalazimishwa na mtu, hatujalipwa na mtu ili tuje kuongea hivi. Manake kuna freedom of expression. Je, tunaharibu kiasi gani? Kwa sababu mtu ambaye ana freedom of expression, ana uhuru wa kuongea mambo yanakwenda kujenga bila kushawishika. Ndio maana mimi sipendi kuongelea yaliyomo. Umeona? Yaliyomo si kweli, mtu ndiye kweli. Sasa utaangalia magazeti, taarifa ya habari kwenye TV, watangazaji nini, jambo likitokea mnachukua, mnaanza kuongea, ni kupoteza muda. Uhuru hamna hapo. Kuna kishawishi. Uhuru ni wakati unaongea jambo ambalo wengine hawajasikia. Kama Bwana Yesu alivyokuwa anaongea ile siku amekuja kukamatwa, waliokuja kumkamata kutwa nzima wanaye, alafu baadaye wakasema tuondoke. Wamerudi huko, mbona mjaja naye? Akasema hatujawahi sikia mtu anaongea kama huyo. Maanake alikuwa anaongea mambo ambayo hawajawahi sikia. Yaani tuna confusion kubwa sana wanadamu na wazungu wenyewe haswa. Sasa na sisi itakuwaje? Wao wakikosea sisi ni worst. Unafikiri uhuru maana yake ufanye unachotaka, kumbe uhuru ni kutokulazimika kufanya. Tuko sambamba hapo? Maanake mwenye uhuru ndio mwenye msimamo. Kwani uhuru kwenye gari ukiwa free uendi popote, uko neutral. Awareness inaamka hapo. Mawazo, ndugu mtazamaji, ni dynamic. Mawazo mengi yanayojiri maishani mwako, kichwani mwako, tunavyosema kichwani, mawazo yako kichwani, okay, so to speak, kwa sababu signal zinakuja kwa brain, alafu mkipima kwenye electroencephalogram utakuta kwamba brain ndio inapokea electricity kali ama signal ya mnara huu, tunasema kichwani mwako, ni ubongo wako. Hizo signal zinazokuja inasomekana pale ndio umeme, electricity kali iko pale. Kwa sababu sisi ni umeme, tulivyo hai hivi ni umeme. Mtu akifa umeme unakatika kwenye mwili. Kwa hiyo signal ipo. Umeme ukiwaka nyumbani kwako, sio kwamba nyumbani kwako ndio mtera. Umeona? Ndio maana umeme ukikatwa kule kwenye central, wewe kwako umekatika.
Yeah, ni kweli.
Sio kwamba kwa sababu na mitambo yote ya umeme. Maanake chukulia mwili wako kama nyumba. Installation imeshafanyika, taa umeweka, macho, kila kitu kiko sawa, vyombo vyote vinafanya kazi, pasi, nini, jiko, TV, radio, you name it. Lakini wakizima kule umeme unakotoka nyumbani kwako, umeme unazima, ndio mtu anakufa.
Ukizimika moja kwa moja mwili ule unakufa. Tuko sambamba? Sasa ina maana, ndugu mtazamaji, sisi sote katika dunia hii, ili uwe majibu, anza kuzingatia sehemu ile ya mawazo.
Mawazo.
Mawazo mengi sio ya kwako. Mawazo ya kwako ni yale ambayo umeyapitisha. Yakiwa ya kwako yanaitwa mtazamo.
Yakiwa ya kwako.
Yes. Lakini kabla wazo halijawa la kwako, limefikaje? Limesafiri. Ndio maana mwili unatengenezwa kwa mjumuiko wa wazazi, lakini kabla ya miezi 3 sio mtoto. Ikifika siku 90 na ndio nishati inaingia kuactivate mwili, umeme ule ndio unaanza kutingisha mwili tumboni mwa mama baada ya miezi 3. Na Yesu alifufuka kwa 3. Tuko sambamba? 30 ni 3 tu. Kwa hiyo 3 ni resurrection, 3 ni activation ya life. Tuko sambamba? 3. Sasa mwili unapoanza kutingisika ndani ya tumbo, maana yake signal imekuja. Ndio maana tunasema mtoto tumboni anaingia kwa uhusiano wa mama na mwezi. Ndio maana mama mfumo wake ni mwezi, akiwa active bado hajafikia meno, ni mwezi. Kwa hiyo mwezi pia ni nyota mojawapo ambayo tunaiona pia angani. Sasa hiyo nyota uhusiano wake na mama, nyota hiyo ni nyota kuu inayosomeka kwa ukuu, lakini kwa mfumo wa nyota ni nyota ndogo kati ya wawili wakuu walio karibu na sisi, na yeye anaangaza usiku. Maisha yetu yanaanzia kizani, yanaishia kizani. Asiyekuwa nuru basi anapotea kizani. Ndio maana sababu kuu ya kumjua Mungu ni kuweza kuangaza hata kizani uweze kuishi. Tuko sambamba? Now, mawazo mengi tulio nayo, kwanza mawazo ni dynamic, yanatembea. Ukianza na moja na kwenda mwingine. Kwa hiyo mawazo mengi yanayokujia hayakai ndani mwako, wewe unapokea signal tu. Kama kuna jambo ambalo natakiwa uwe makini nayo, kwanza ni mawazo, mfumo wako wa kuwaza. Hapa tunakuamsha tu awareness ya kutambua kwamba mawazo mengi yanakuja kwako kama mawimbi. Mawazo yanakuja kama mawimbi. Wazo ni wimbi, ni wewe ni mnara unapokea. Wazo unalopitisha unashikilia ni mtazamo. Tutazama deeper tunapokwenda kule mbele, lakini tuweke msisitizo hapa ili tufunge kurasa kwa mawazo. Did you know, ndugu yangu, hali ulio nao kwa asilimia kubwa ni mawazo unayoyapitisha na mawazo yanayokujia. Na mawazo hayo asilimia kubwa sio ya kwako. Kuna mawazo ya wafu, kuna mawazo ya watu ambao wako karibu na wewe, kuna mawazo ya watu ambao wako mbali na wewe, lakini mawazo yao yamesafiri, kwani mawazo yanatembea kama wimbi, hakuna mpaka. Mawazo yanatembea kusaka minara kulingana na utayari wa mnara. Ndiyo maana hiyo shauku tunaoita shauku ama interest ni nyeti mno katika mtiririko wa mapokezi ya mawazo, kwani utayari wako upo katika shauku. Uko tayari na mambo yale, signal hiyo itakufikia wepesi. Uwezi ukaunga maji alafu unatarajia maji yasomeke kwenye taa ambayo inafungwa kwa mfumo wa TANESCO. Kwa sababu kwa hiyo ukiwa na utayari kupokea mawazo ya aina hiyo, tayari mawazo yale yatakujia. Mawazo yanayokujiri mara kwa mara ni utayari wako, na utayari unatengenezwa kwa umakini. Ndugu zangu, hali inaambukiza, hali inaambukiza hata usiporidhia.
Kwa sababu lengo lake ni kuambukiza. Kwa hiyo wewe inabidi uwe na utambuzi wapi naweka barrier ili mawazo yasiyo chanya, mawazo yasiyo ya kujenga ipasavyo yasipite. Ndio maana pia Roho Mtakatifu aliletwa. Roho Mtakatifu anakuja kukaa katika roho ya mtu ambako mawazo yanaingiliaga kwenda kwa nafsi. Tuko sambamba? Roho Mtakatifu akija kwa mtu, sio kama tunavyoona leo, ni usanii tu ndugu zangu, lakini hatutapitisha muda kwa sababu 99 watu mbumbumbu. Sasa ukiongea sana unapoteza muda. Atakayesikia asikie, atakayeamka amke. Kama hutaki endelea, endelea. Hatuwezi kuja kupiga kelele hapa, ndugu acha, unafuata njia mbaya hiyo. Tunapoteza muda, tunawahamasisha waende. Kwa hiyo fanya unavyotaka, lakini hapa tunasisitiza kusema hivi, Roho Mtakatifu anapokuja sio pokea, pokea. Roho Mtakatifu anapokuja kwako anaweka ngome kwa roho yako ili achuje mawazo, kwani mawazo yanaingia kwa roho. Kama mawazo yanaingia kwa roho, ina maana tuna roho ngapi? Kuna roho nyingi za watu. Kuna mawazo ya watu walishakufa hawajatekeleza. Aliye hai anapokea hiyo signal, anatekeleza. Ndio maana mtu akikata roho anafanya ametoka. Tuko sambamba? Kwa hiyo tunatumia mwili kwa kuactivate wakati wote unapoingiza pumzi. Oxygen ndio ina activate uhai. Usipoingiza tena unatoa, alafu mwili unakufa. Kwa hiyo oxygen tunaichukua nje. Kwa hiyo mtu haswa anaye drive mwili huu yuko nje, na yeye ndio anachukua mwili anaupeleka kitandani, na ndiye anayechukua mwili anaupeleka bafuni, ndiye anayechukua mwili. Mwili wako unauendesha remotely. Kwa hiyo ukifaulu kuwa na mwili wako, ndio unajenga tunaita attention. Ukifaulu kuufikia mwili, unatengeneza attention, uko present, unakaa katika moment. Ndugu, tunafunga ukurasa hapa kwa kusema hivi, ili mawazo yasikubangaize, mawazo yasikupotoshe, kwani mawazo mengi sio ya kwako, na mawazo ya wafu, mawazo ya watu wameongea mtaani yamekuja kwa wimbi na kuingia, na unashtuka. Utakuta mtu anafanya jambo alafu anasema mimi ndio nimefanya hivyo. Ndio maana mlevi yoyote yule anaweza kama mzinzi wepesi, kwani hayuko in control, anashtuka baadaye, kwa sababu ukilewa. Ndio maana ndugu zetu Waarabu wamepiga marufuku kabisa alcohol. Sijakwambia acha, uhuru wa kwako, lakini alcohol ni neno la Kiarabu inayomaanisha spirit, roho. Maanake ukilewa unatawaliwa na roho ngeni. Kwa lugha nyepesi, unaruhusu roho ya aina yoyote kukuingia, unavunja kinga ya roho yako, unakuwa replaced. Ndio maana utaweza ukatukana watu, unafanyia watu mambo alafu hauelewi. Ndugu mtazamaji, tunafunga kwa kusema hivi, kuwa present ni uwezo mkubwa mno katika kudhibiti mawazo. Uhuru wenyewe ndio huo. Usiwe na haraka, usiwe na ulazima. Chukua hatua ukidhamiria. Ukiwa umekwama, kwama. Ukiendelea kukwama, utastaajabishwa na uwezo ulio ndani mwako wa kubuni, kwani akili inafunguka kwa shida. Leo watu wengi mbumbumbu, kwani hatutaki shida. Tunakwenda makanisani, misikitini faster, tukikwama kidogo ili Mungu atutoe kwenye shida. Kumbe Mungu anaruhusu pia ili tufunguke katika ufahamu wetu. Tumefika mwisho kwa leo. Usikimbizane na watu. Waswahili wanasema haraka haraka haina baraka. Mwenda pole hula mbivu, na mwenda pole hajikwai.
Mvumilivu ndio mwenda pole mwenyewe, kwani mwisho wa siku atavuna kitu ambacho kimeiva. Tulia. Mambo hayaendi vizuri maishani mwako, tulia. Kila kitu kina muda wake. Ukiwa na haraka haraka, mawazo yatakupiga chini. Wiki ijayo, panapo majaliwa, tutaongea katika mtiririko unavyokwenda ili tuweze kuwa majibu. Ndio maana mtulivu yeyote, Brother Sasali and Brother Jimmy, mtu yeyote ambaye ametulia katika mawazo yake, ukikaa karibu naye mambo yako yataenda, maisha yako yataenda. Ndio maana ilikuwa inatarajiwa padri, sheikh, mchungaji, mtumishi wa Mungu yeyote ile, mwakilishi wa Mungu, hata jaji mahakamani, inabidi awe calm, asionyeshe papara papara, ili asababishe hali tulivu, kudhibiti mawazo yanayokuja kwa kasi ambayo ni dynamic. Lakini leo ni contradiction, watu tunaongea kama wapiga debe, kila mmoja anasema mwakilishi wa Mungu anaonekana ni mpiga debe zaidi hata watu waliokuja. Kwa hiyo hatuwezi kusababisha hali ya kutuliza hewa inayokuja vibaya. Bwana kubariki. Bwana ubariki Tanzania na uongozi wetu wote, dumisha amani, upendo na umoja, undugu udumishwe kila itwapo leo. Bariki Afrika Mashariki, Afrika nzima na ulimwengu wote kwa neema yako. Bwana Mungu abariki Clouds Media Family na uongozi wetu wote. Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday. God.